Lakini swala la mazingira ni jambo muhimu sana, na wote mnafahamu ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunatumia nishati safi. Nishati safi ni pamoja na kuhakikisha mazingira yetu, misitu yetu tunailinda. Tunataka halmashauri iingie kwenye biashara ya carbon. Haiwezi kuingia kwenye biashara ya carbon kama miti inakuwa inakatwa kila siku. Wako watendaji wa vijiji, wapo watendaji wa kata. Wale ndio wasimamizi wa shughuli za serikali kwenye kata zao, kwenye vijiji vyao. Ndio walinzi namba moja wa miradi ya serikali. Kwa hiyo ni muhimu wote kwa pamoja tukashirikiana kuhakikisha eneo la mazingira tunalipa kipaumbele. Lakini pamoja na hilo, nadhani dasi tunakuwa na zile siku ile ya mazingira duniani. Lakini kuna ya duniani, lakini kuna ya wilaya. Ni muhimu kama wilaya pia tukajipanga. Na kama ni siku ya kiwilaya ya kimazingira, kama ni kupanda miti, kama ni kufanya kitu gani, activity yoyote, na ngazi za vijiji zikafanya. Kama tumeleta miche labda 10,000 tukaigawa kwa usawa. Lakini kuweka utaratibu mzuri kwa kushirikiana na TFS maeneo yetu ambayo yameanza kuharibiwa, ikiwemo ule msitu nani mlima wetu wa Gairo, kwa kushirikiana na wanakijiji kuhakikisha kwamba maeneo yale tunapanda miti. Kila mtu anapewa miti yake. Wewe kwenye shamba lako, hatutaki kukunyang'anya shamba. Una shamba lako, tunakurejista, tunakupa miti upande na usimamie. Lakini tuna swala la mapato. Mapato ndiyo ambayo yanasaidia kustawisha halmashauri yetu. Tumeshazungumza nadhani juzi na mkurugenzi, tumesha ainisha mikakati yetu ya kukuza mapato na vyanzo vipya kwa mwaka wetu huu, na kila mwaka tutakuwa tunaongeza chanzo kimoja kimoja au vyanzo kadiri ambavyo tutaona. Kwa mwaka huu viko vyanzo ambavyo tumeviainisha, ni lazima tukavisimamia. Lakini na nyinyi, kwa mfano, kuna idara mtambuka ambazo na zenyewe zinatusaidia kwa swala la mapato, ni lazima tukasimame vizuri ili mapato, kama ulikuwa unakusanya, kwa mfano kilimo, nasema mwaka jana umekusanya milioni 400 na kitu. Sasa hivi tumesema nyinyi mmejiwekea lengo mwaka huu la milioni 500. Tumesema tukijipanga vizuri tunaweza tukavuka milioni 500. Kwa hiyo ni muhimu mkaweke mikakati, kwa sababu idara yenu hiyo ni idara muhimu ambayo inachagiza mapato ya halmashauri. Muhimu mkajipanga. Lakini kwenye mifugo kule, kwenye sekta ya afya na kwenyewe kuna mapato tunakusanya, tukajipanga vizuri. Kila idara ambayo ni ya kimkakati, idara mtambuka ikajipanga kwenye ukusanyaji wa mapato. Lakini watendaji wetu wa vijiji, watendaji wa kata, tumewapa malengo, lakini si dhambi wakivuka malengo, ni muhimu. Lakini tunawakua idara ambao wamegawanywa kwenye kata kuwa ni walezi wa kata. Miongoni mwa mambo ambayo juzi niliwaeleza ni usimamizi wa mapato kwenye kata zetu. Haiwezekani kata kwa mwezi inachangia shilingi 5,000, alafu unasema una mkuu wa idara hapo mlezi anamwakilisha mkurugenzi. Ni muhimu sasa tubadilike, tushindane.